Warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma assalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin min yawmina hadha ila yawmiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwanza kabisa, ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu vile vile kuzihusieni nafsi zenu kwa kushikamana na yote yale ambayo kwamba aliyotufaradhishia Allah tabaraka wa taala na kujiepusha na yale yote ambayo aliyotuharamishia Allah tabaraka wa taala. Ni lazima, ndugu zangu Waislamu, kwa amri ya Allah tabaraka wa taala na ahadi aliyochukua akisema, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Allah tabaraka wa taala amechukua ahadi kwamba mutakapo nishukuru na mimi nitawazidishia. Kwa hivyo na sisi lazima turegeshe shukurani kwa kuwa Allah tabaraka wa taala ametuwezesha tukaweza tukafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani bifadlihi wa mannihi wa karamihi. Vile vile pia mpaka leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujalia mimi na wewe bado tuko hai. Kwa hivyo hii ni neema, ni lazima turegeshe shukurani kwa yule ambaye kwamba aliyetuneemesha neema kama hii, naye ni Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani ishamalizika, alhamdulillah, Allah tutakabalie, na pale penye mapungufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe. Sasa kuna wakafat, kuna baadhi ya mambo ambayo ni muhimu ya mimi na wewe kuweza kuyajua baada ya Ramadhani kuwa ishamalizika na kwenda zake. Kama tunavyojua, ndugu zangu Waislamu, kwamba kitu chochote ambacho kwamba kina mwanzo ni lazima kipate mwisho, na siku zote mgeni akija, iko siku ni lazima atafanya nini? Ataondoka. Hii ndiyo hali ya ulimwengu. Yeyote unayempenda, utakapompenda, iko siku atakuja kuondoka, ima utangulie wewe ama chochote unachokipenda iko siku kitafanya nini? Kitamalizika. Nao Ramadhani vile vile pia imemalizika, lakini kumalizika kwa Ramadhani sio kumalizika kwa ulimwengu, bado ulimwengu unaendelea na bado mambo mengine yanaendelea. Kwa hivyo kuna mambo tu baadhi tutagusia matatu au manne kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Alwaqafatu alula, jambo la kwanza ambalo kwamba twafaa tujiulize baada ya kwamba Ramadhani imemalizika. Swala la kwanza twafaa tujiulize, man alladhi istafada min Ramadhana? Hili ni swali la kila Muislamu, kila aliyoafikiwa kufunga ajiulize katika nafsi yake yeye mwenyewe, wala usifikirie mwingine. Man alladhi istafada min Ramadhan, ni nani ambaye aliyefaidika na mwezi mtukufu wa Ramadhani? Je, aliyefaidika na mwezi mtukufu wa Ramadhani ni yule aliyepata bahasha nyingi? Ni yule aliyepata mifuko mingi ya chakula? Ni yule aliyealikwa sana? Ni yule ambaye kwamba aliyetambulika katika Ramadhani kama hii? Ni nani ambaye kwamba tutamuhisabu kwamba huyu, ama utajihisabu kwamba alhamdulillah, na mimi niko katika watu ambao kwamba waliofanya nini, waliofaidika na mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia, ala inna fi ayami dahrikum la nafahat, katika siku tunazoishi kuna ofa za Allah tabaraka wa taala, fataarradhu laha, zipatilizeni za ofa za Allah. Kwa hivyo Je, katika hunu mwezi mtukufu wa Ramadhani uliomalizika tulipatiliza zile ofa ambazo kwamba Allah tabaraka wa taala alizotuwekea? Ndugu zangu Waislamu, bila shaka hadithi ambazo kwamba tulizisoma sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na bado mpaka leo tutazisoma kwa ajili ya kukumbushana, tuangalie wale ambao waliofaidika na kupata faida katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akituambia, man sama ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Huu ni mtu wa aina kwanza. Kila mtu ambaye kwamba aliyefunga, tena sikufunga mujarrad wa kufunga, akafunga zikafanya nini? Zikafungika, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, yeyote atakayefunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, walam yadaa qaula zur, na wala hakuacha kusema maneno ya urongo, na wala hakuacha kufanya vitendo ambavyo kwamba havina maana, falaysa lillahi hajatan, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja mtu kama huyu kuacha chakula chake na kinywaji chake. Kwa hivyo aliyepata faida katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni yule ambaye kwamba aliyefunga zikafungika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeyote aliyefunga Ramadhani akiwa anamwamini Allah na anatarajia maajiri kwa Allah tabaraka wa taala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsamehe madhambi yake. Huu ni mtu wa kwanza ambaye kwamba aliyefaidika. Mtu wa pili ambaye kwamba aliyefaidika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni yule Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia katika hadithi yake, man qama ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yule ambaye kwamba aliyesimama usiku katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo kwamba ni qiyamul layl, ambapo kwamba ulama wanasema man qama ramadhanan ay man salla salata tarawih, yule ambaye kwamba aliyeswali swala ya tarawih katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hivyo katika waliofaidika na mwezi mtukufu wa Ramadhan ni wale ambao kwamba walioswali salatu tarawih, ambapo kwamba ni qiyamul layl, imma ni siku 29 kwa wale ambao kwamba hawakuafikiwa kukamilisha 30, au kwa siku 30 kwa wale walioafikiwa kukamilisha siku 30. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, wewe pia jiangalie, je, mimi ni katika watu ambao kwamba waliosimama na salatu tarawihi mwezi mzima au siku 30 au siku 29 kama ambavyo kwamba hisabu za kamaria zilivyo. Kwa hivyo katika waliofaidika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mtu wa tatu ni yule ambaye kwamba aliyeswali na kusimama pamoja na imamu, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ar-rajula idha qama ma'a al-imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyamul layl, yoyote atakayeswali na imamu katika salatu tarawih mpaka swala ikafanya nini, ikamalizika, kutiba lahu qiyamul layl. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah tabaraka wa taala anamwandikia mtu kama huyu amesimama usiku mzima. Huyu ni mtu wa aina ya pili ambaye kwamba aliyefaidika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ama mtu wa aina tatu ambaye kwamba aliyefaidika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni pale Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akituambia, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yoyote ambaye kwamba atakayesimama katika usiku wa Lailatul Qadri imanan, sharti ya kwanza awe na imani kwa muamini Allah, sharti ya pili wahtisaban, na kutarajia ajri, akwa hana malengo yoyote, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu kama huyu atakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hawa ndio watu ambao kwamba waliofaidika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kama alivyotwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, man adraka ramadhana falam yughfar lahu faabadahu Allahu duaa alayhi bilibad an rahmatillahi watardu anha, yeyote ambaye atakayeupata mwezi mtukufu wa Ramadhani na asiwe ni katika watu ambao waliokubaliwa dua zao, asiwe ni katika watu ambao waliokubaliwa ibada zao, basi mtu kama huyu amefukuzwa, amewekwa mbali, au kwa lugha nyingine nyepesi tutakayoelewa, ana laana ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ni lazima An natahassar, tuone kwamba tuna hasara kwa yule ambaye aliopata mwezi mtukufu wa Ramadhani na ukamalizika, kisha asiwe ni katika watu ambao kwamba waliofaidika na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hapa tumeelewa wazi kwa wale ambao waliofaidika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni wale ambao waliupatia haki yake ule mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kutekeleza yale aliyoamrisha Allah tabaraka wa taala na kuiepuka yale ambayo aliyoyakataza Allah tabaraka wa taala. Nukta ya pili ama alwaqfatu thania, jambo la pili muhimu sana ndugu zangu Waislamu, tulifahamu ya kwamba kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kwamba nyote wanadamu, si Waislamu, nyote nani? Wanadamu ni wenye kukosea sana, si wenye kukosea, ni wenye kukosea sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwawapenda wale wenye kutubia sana. Kwa hivyo hii inatuonesha wazi kwamba mimi na wewe bila wasiwasi na bila ya shaka ni lazima tutakuwa tuna taksiratin, ni lazima tutakuwa tuna mapungufu ya hapa na pale katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mia mia, bila wasiwasi. Labda kuna mahali uliteleza, labda kuna neno ulilizungumza, labda kuna jambo ulilifanya, labda kuna maudhi uliomfanyia Muislamu mwenzako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa kwa kuwa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani umemalizika, ni jukumu langu mimi na wewe zaidi na zaidi kufanya istighfari kwa sababu ya yale makosa ambayo kwamba au kwa sababu ya yale mitelezo ambayo kwamba yaliyopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kaifa yatubu almuqassir fi Ramadhan, vipi atatubia yule ambaye kwamba aliyefanya taksir, yule ambaye kwamba aliyepatikana mitelezo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hili bila shaka ni kuanzia mimi ninayezungumza hata wewe unayenisikiliza, ni lazima tutakuwa tuna taksir. Mara nyingine ulichelewa kidogo kuswali swala ya jamaa, mara nyingine siku mzima ilipita bila kushika mashaf, labda mara nyingine ulipita ukaangalia kisichofaa kuangaliwa, labda ulichungulia katika nyumba ya watu, labda uliteleza ukamzungumzia mtu. Kwa hivyo baada ya Ramadhani kuondoka, ni lazima ujue kwamba mimi natakikana ili Ramadhani yangu iwe safi nitubie na kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Na ulama wanasema taubatul muqassir fi siyamihi wa salatihi, yule ambaye kwamba aliyebahatikiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani akaufunga wote na akapatikana majongojongo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tauba yake ni nini? Ni al-istighfaru amma madha, ni alete istighfari kwa yale makosa ambayo kwamba yaliyopatikana fi haqi llahi taala. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kama ilivyokuja hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anasema yughfaru fihi illa liman aba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya istighfar, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsamehe yoyote isipokuwa yule ambaye kwamba aliyekataa kusamehewa. Masahaba wakashangaa sana, qalu wa man ya aba ya Aba Huraira, ni nani ambaye atakayekataa kusamehewa madhambi yake ambayo kwamba aliyofanya, si na Ramadhani tu, hata nje ya Ramadhani, ni nani atakayekataa msamaha wa Allah tabaraka wa taala? Abu Huraira akasema man alladhi aba? Qal alladhi yaaba an yastaghfira Allah, yule ambaye kwamba anayekataa kusamehewa na Allah ni yule ambaye kwamba anayekataa kuleta istighfar. Kwa hivyo ndugu zangu Islam, hili linatuonesha wazi na inatufundisha wazi ya kwamba mimi na wewe baada ya kuumaliza huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika jambo muhimu sana twafaa ambalo kwamba tulikithirishe baada ya kutokana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kufanya istighfari kwa malengo na makusudio ili kumuomba Allah tabaraka wa taala msamaha kwa zile taksirati sawa na zallati ambazo kwamba zilizopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sayyidina Al-Hasan rahimahullah anasema akthiru min al-istighfar, kithirisheni kuleta istighfar. Kuna tauba, kuna na istighfar. Hizi ni vitu viwili tofauti, tufahamuni ndugu zangu Waislamu. Tauba ni kujutia kwa kwamba mimi nimefanya hili, ya Rabbi najuta kwa nini nimefanya. Vile vile uliache lile ambalo kwamba ulikuwa ukilifanya, vile vile uregeshe haki ya yule ambaye kwamba ulioichukua. Hii inaitwa tauba. Istighfari ni kusema astaghfirullah, astaghfirullah, ama la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka. Hii ndio inaitwa istighfar. Kwa hivyo ulama wanatuambia tauba ya yule ambaye kwamba aliyefanya taksiri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kukithirisha kuleta nini? Kuleta istighfar. Kwa hivyo Sayyidina Al-Hasan rahimahullah anasema akthiru min al-istighfar, tufanyeni wengi wa kusema astaghfirullah, fa innakum, hakika yenu nyinyi wanadamu, la tadruna, hamujui, mata tanzilu rahma, ni wakati gani rehma za Allah tabaraka wa taala zinateremka. Pale utakapokuwa huenda ule wakati unaoleta istighfari na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio rehma zake zikateremka, na ikawa istighfari yako ni yenye kukubaliwa na kuchukuliwa na ukawa ni mwenye kusamehewa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni mimi na wewe, na wala acha ile fikra. Mara nyingi sisi tuna hizo fikra, ukizungumziwa tu kwamba kuna watu waliteleza, kuna watu labda walifanya majongo jongo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, utakuta mtu anamnyosha kidole fulani, hao kama kina fulani hao, hao kama kina alani, lakini yeye hajiweki ndani, yeye yajitoa. Akisikia wenye kuingia peponi watakoingia peponi bila hisabu, sema hao ni kina sisi. Hata hujui una uhakika kwamba amali zako zimekubaliwa ama hazikukubaliwa. Kwa hivyo tuweni wengi wa kuleta istighfar kama alivyosema Sayyidina Al-Hasan rahimahullah, huenda wakati unapoleta istighfar ikawa ni sababu istighfar yako kuchukuliwa na yale madhambi na majongo yaliyopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani yakasamehewa. Waqala ahadun mimma madha liwaladihi, mmoja katika wema waliotangulia alimwambia mwanawe. Na hivi ndio inavyotakana ndugu zangu Waislamu, hawa watoto kama wanaotuambia kwamba al-insanu ibnu bi'a, mwanadamu ni mtoto wa mazingira. Yale mazingira atakayoyapata ndani ya nyumba yao ndivyo atakavyoinukia. Akipata kwamba wazazi wake wanakaa kihunihuni, wanakaa ndivyo sivyo, wallahi ndivyo atakavyochukua na kuinukia. Na kama tunavyosema kwamba lisanul hali afsahu min lisanil maqali, hali ya binadamu ndiyo inayojieleza zaidi kuliko ulimi wako. Wewe zungumza maneno 100, lakini matendo yako yakiwa ni tofauti na unayoyazungumza, basi bila shaka mtoto atachukua yale matendo yako na kuacha maneno yako. Hivi ndivyo ilivyo. Kwa hivyo na sisi pia twafaa tujifundishe, tuwe ni wenye kuwakariria na kuwaeleza na kuwasikizishia na kuwaonesha kwa vitendo watoto wetu maneno au mambo ambayo kwamba ni mazuri. Huu mmoja katika wema aliotangulia akamwambia, ya bunayya, ewe mwanangu, awid lisanaka alistighfar, fundisha ulimi wako au kuwa na mazoea katika ulimi wako kufanya istighfar. Kwa sababu gani? Fa inna lillahi sa'atun la yuraddu fihinna sailan, kwa sababu kuna saa ambazo Allah tabaraka wa taala alizozieka, huenda mwanadamu akaomba jambo. Sisi tumezoea mara nyingi ile hadithi inayotuonesha katika mwezi, katika siku ya Jumaa kwamba kuna saa katika Jumaa ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafanya nini? Akiafikia muumini akiomba harudishiwi. Lakini kuna hadithi ambayo kwamba inatuambia kuna saa kila wakati wa usiku, siku zote, si Ramadhani, siku zote, na Ramadhani na nje ya Ramadhani, kila usiku kuna saa ambapo kwamba mwanadamu atakapoomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humkubalia dua yake. Na isitoshe hata katika michana kuna nyakati nyingine, kama vile ambapo kwamba utasikia mtu anakwambia, utaona wewe ni kama maneno ya Kiswahili, lakini ndivyo ilivyo. Utasikia mtu anakwambia, ukiingia tu anasema wallahi kama ningeliomba pepo ningelipatiwa. Ama tujaisikia hivyo? Kwa sababu gani? Kwa sababu ilikuwa labda ana haja mahali fulani, ataka kumtuma mtu na hajui atamtuma nani. Ulipoingia sema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amefanya nini? Amenisikia kilio changu. Au labda kuna jambo lilikuwa ni muhimu atakakwambie, hajui atakupata wapi. Fikiria, da, nitampata wapi fulani? Haya, tajua vile itakavyokuwa. Mara dakika ushafanya nini? Ushabisha pale pale, wasema du, kama wakati huu ningelikuwa nimeomba pepo, kwa sababu ilikuwa ni wakati dua inafanya nini? Inajibiwa, na mimi ningelifanya nini?
Angelipata. Kwa hivyo huyu anamwambia mwanawe kwamba ulimi wako ufundishe kuleta istighfar, kwa sababu kuna nyakati ambazo kwamba ama kuna saa ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufungua milango ya mbingu na dua zikafanya nini? Zikapanda moja kwa moja. Kwa hivyo ulimi wako ukiwa ni wenye kuleta istighfari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda akawa ni mwenye kukusamehe. Vile vile ndugu zangu Waislamu, Iblis ama Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala alipotwambia, aliposhikanisha kumpwekesha ya yeye, yani kumwabudu peke yake, kisha vile vile akashikanisha na istighfar akisema fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Sawa, jua kwamba hakuna mola isipokuwa ni Allah, kisha taka msamaha kwa madhambi yako, kwa sababu hakuna ambaye kwamba asiyekosea. Kwa hivyo na sisi pia tukisitisheni ndugu zangu Waislamu istighfari na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha kwa yale mapungufu ambayo kwamba tuliyokuwa nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Angalia Iblis alayhi laana anasema ahlaktu nnasa bidhunubi, mimi nimewaangamiza watu kwa madhambi, nimemshawishi mpaka akaingiliana na akafanya maasi. Atakapofanya maasi, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ala likulli malikin hima, kila mfalme ana mipaka yake, na mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yale aliyoharamisha. Hufai, sawa, hufai kuyafanya yale ambayo kwamba aliyoharamisha Allah, kwa sababu utakuwa umepita mstari mwekundu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine kwamba Allah Tabaraka wa Ta'ala yusikia wivu ama yuona vibaya, na kuona vibaya kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala ni pale mwanadamu atakapoyafanya yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuharamishia. Usizini, ukaenda ukazini, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasikia vibaya na kusikia wivu. Kwa nini huyu nimemkataza hili? Kwa sababu innal muhibba liman yuhibbu muti'un, mtu anayempenda kwa yule anayempenda kweli lazima afanye nini? Lazima amsikilize. Kwa hivyo utadai kwamba wampenda Allah na kisha uyafanya asiyopenda Allah ama aliyoharamisha Allah. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Ibilisi anasema nimewaangamiza watu kwa madhambi, lakini wa ahlakuni, na wao hao wanadamu wameniangamiza mimi bila ilaha illallah, kwa kukithirisha kusema la ilaha illallah wal istighfar, na kukuleta istighfar. Kila atakapoleta istighfar, yani ile kazi yangu yote niliyohangaika na kupoteza wakati wangu na nguvu zangu nilizotumia na ujuzi wangu, anaziangamiza na kuzimaliza kwa madakika tu ambayo kwamba atakayojitolea kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Angalia Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, ambapo kwamba ulama wanamtambua kama ni katika khalifa watano katika wale khulafa ar-rashiduna, aliandika barua wakadha, akasema wakadhalika yanbaghi an yakhtima siyamu Ramadan bil istighfar. Sayyidina Umar bin Abdul Aziz anasema aliandika barua akapeleka ila al-amsar, katika ile miji ambayo kwamba iliyomzunguka, yaamuruhum bi khatmi shahri Ramadan bil istighfari was sadaqa. Katika barua aliyoiandika na maneno mengi aliyoandika ndani yake, kisha mwisho akaambia malizeni Ramadhani yenu kwa kufanya istighfari kwa wingi, na vile vile pia malizeni Ramadhani yenu kwa kutoa sadaqa ambayo kwamba inakusudiwa zakatul fitri. Kisha Sayyidina Umar bin Abdul Aziz akawaambia bikhatmi shahri Ramadhan bil istighfar wa sadaqa. Qala Umar bin Abdul Aziz fi kitabihi, Sayyidina Umar akaendelea mwisho akawaambia qulu kama qala abukum Adam, semeni katika kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani kama alivyosema baba yenu Nabii Allah Adam. Qala, wakasema Nabii Allah Adam na Hawa, rabbana dhalamna anfusana, e Mola tumezidhulumu nafsi zetu, tuliteleza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuliyafanya labda usiyoyapenda, wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, ikiwa hutotusamehe ya Rabbi kwa yale mitelezo ambayo kwamba tuliyopata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yani hii ni aya haikuja kwa sababu ya Ramadhani, Nabii Allah Adam anazungumza na Allah kwa sababu ya kosa lililopatikana, lakini mimi na wewe tuwe na hisia na istishar ya jambo kama hili kwamba tunaleta hii ama tunasema aya kama hii, rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kwa hivyo Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz anawaambia Wale ambao kwamba alikuwa akiwatawala, na nyinyi semeni kama alivyosema baba yenu Nabii Adam. Vile vile akaambia wakulu kama qala Nuh alayhi salatu wasalam, na vile vile semeni kama alivyokuwa akisema Nabii Allah Nuh alayhi salatu wasalam, wa illa taghfir li wa tarhamni akun minal khasirin, ikiwa Mola wangu hutonisamehe na hutonisikitikia, hata mimi pia nitakuwa ni katika watu waliopata hasara. Kwa hivyo haya yote Sayyidina Umar bin Abdul Aziz anawaonesha kwamba kithirisheni na fanyeni wengi, akawaambia wakulu kama qala Ibrahim abul anbiya alayhi salatu wasalam, walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din, na Mola ambaye kwamba ninamtarajia atakayenisamehe madhambi yangu siku ya Kiyama. Vile vile akamwambia wakulu kama qala Musa alayhi salatu wasalam, rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li, e Mola nimedhulumu nafsi yangu, basi naomba msamaha kwako wewe. Na mwisho akamwambia wakulu kama qala Dhannun, semeni kama alivyosema Allah Yunus alayhi salatu wasalam, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Yote ndugu zangu Waislamu, haya ni kuonesha kwamba twafaa tuwe ni wenye kuleta istighfari kwa wengi, kumuomba Allah tabaraka wa taala msamaha, ili tuwe ni wenye kukubaliwa na kutakabaliwa zile amal au kusamehewa yale mapungufu ambayo kwamba tuliyoyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, nukta ya tatu lazima tuelewe, na hili ni jambo muhimu zaidi katika yote, ya kwamba alqabul lilmuttaqina faqat. Ndugu zangu Waislamu, ni lazima tuamini ya kwamba kukubaliwa kwa amali zote tulizofanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna sharti moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoiweka, na akizungumza katika Al-Qur'anul Karim akatumia adatul hasri, yani ni hivyo wala hakuna vinginevyo. Kwa hivyo ni lazima hili nalo pia tulijue na kulitambua ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Al-Qur'anul Karim, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali amali hivi hivi ovyo ovyo. Allah si wa ovyo ovyo kwamba atakubali chochote kidacho yeye atakichukua. La, innama, hakika si vinginevyo. Innama ni adatul hasri, kama ulama lugha wanavyotuambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia innama, hakika si vinginevyo, ni hivyo peke yake, wala hakuna kinyume chake. Yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwakubalia na huzikubali amal za wale ambao kwamba ni muttaqin. Kwa hivyo na mimi na wewe pia ni lazima tuamini ya kwamba saumu zetu, ibada zetu, umra yetu tulifanya labda ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na mengine yote tuliyofanya, ni lazima tukubali ya kwamba amali kama hizi zitakubaliwa kwa wale ambao kwamba ni wacha Mungu. Tusiwe na hofu wala wasiwasi kwamba la, labda sisi si katika wacha Mungu, hasha wakala. Ni tutembee tu na vitu viwili tu katika maisha yetu, si ndani ya Ramadhani tu, bali katika maisha yetu yote tutembee na hizi vitu viwili katika ibada zetu zote. Jambo la kwanza, lazima tuwe na arraja. Jambo la pili ni lazima tuwe ni alkhawf. Siku zote utakapofanya ibada, kuwa na matarajio mengi sana kwamba hii ni ibada yangu, umefanya nini? Sasa hivi umekaa hapa kuanzia ulipoingia na hakuna kilichokuweka isipokuwa labda ni kusikiliza haya yanayozungumzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia kwamba mwisho wa majlisi ya khairi kama haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hunadi, sawa, min qibali sama, kutoka mbinguni, simameni ili hali nimewasamehe madhambi yenu yote. Simameni nimewasamehe madhambi yenu yote. Kwa hivyo na wewe pia kuwa na imani kwamba nimekaa hapa na nikiinuka na mimi nitaingia katika watu ambao kwamba watakaonadiwa na kuambiwa kwamba wamefanya nini, wamesamehewa madhambi yao. Mimi ni katika mtu nilitawadha nyumbani la mathalan, nikaja na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kutawadha nyumbani hatua moja anafutiwa madhambi, hatua moja anapandishwa daraja katika nini? Katika pepo, hatua nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwandikia ajira. Kwa hivyo na mimi pia nina imani na nina yakini kwamba ikiwa nimelifanya hivi na nimetoka nyumbani hakuna lililotoa isipokuwa ni sababu ya swala. Kwa hivyo nina imani kwamba mimi ni katika hao ambao kwamba watakaopandishwa daraja zao siku ya Kiyama na kusamehewa madhambi yao na kuandikiwa ajira katika kila hatua. Hii inaitwa nini? Arraja. Lazima katika ibada tuwamwabudu Allah au tufanye ibada yote na huku tukiwa na Ni nia kama hiyo. Tukisoma Qur'ani kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba harfu moja ni thawabu ngapi? 10. Kwa hivyo na wewe pia kuwa na imani na kuwa na matumaini kwamba ile Qur'ani yote nilisoma katika mwezi mtukufu wa Ramadhani nimepata kila harfu moja ngapi? 10. Lakini upande mwingine pia kuna kitu ambacho kwamba kinachoitwa al-khawf. Ni lazima uwe na hofu. Subhanallah, sijui wallahi kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka Taala amefanya nini, amenikubalia, au sijui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakunikubalia. Na matarajio yangu nimefanya nini, nimekubaliwa. Lakini pia yawezekana Allah Tabaraka Taala asifanye nini, kwa sababu ulama wanatuambia ukitembea na moja katika hizi vitu viwili, kimoja ukaacha kimoja, utaangamia. Yani kila unapofanya ibada kwamba wewe ushakuja kuswali, ushakuja msikitini kwamba swala yako subo, yani ishakubaliwa, wallahi una hasara. Na vile vile ukija msikitini au ukifanya ibada yote una hofu, sijui mimi sidhani kama imekubaliwa, mimi nina wasiwasi, pia wewe umeangamia. Kwa nini wana hofu kiasi hicho? Kuwa na hofu tu kiasi, na vile vile pia usiwe na rajaa moja kwa moja. Ikiwa Sayyidina Uthman bin Affan radhiallahu anhu warda, ambapo kwamba tunamjua kwamba ni Dhannuraini, alioa mabinti wawili bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyebashiriwa pepo si mara moja si mara mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja alipokuwa amekaa na nguo yake ikawa imepanda kidogo katika mundi wake au mguu wake, alipokuwa amekaa na Sayyidina Umar, yuko nyumbani kwake amekaa na baadhi ya maswahaba, lakini alipoingia Sayyidina Umar bin Affan, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaonekana ametengeneza nguo yake na kaakaa vizuri. Sayyidina Aisha radhiallahu anha warda yuko ndani yomuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anamuuliza Rasulullah, kulikuwa na babangu Abubakar Siddiq, kulikuwa na Sayyidina Umar Faruq, kulikuwa, lakini mbona wote uliingia na hukutengeneza nguo? Lakini kwa nini alipoingia Sayyidina Uthman ukaiteremsha nguo yako? Akasema, ala astahi man yastahi minhu almalaikatu arrahman, simuonei haya mtu ambaye kwamba au kiumbe ambacho kwamba malaika wenyewe wanamuonea haya. Wewe fikiria ana daraja kiasi gani? Lakini Sayyidina Uthman bin Affan kama tarehe inavyotuambia, ilikuwa kila akitajiwa kabri, kila akisikia mambo ya kaburi, Sayyidina Uthman ilikuwa akilia sana, na ilikuwa na ndevu nyingi sana, akilia akilia mpaka zile ndevu zikijaa maji kwa sababu ya machozi. Watu masahaba wanamuuliza, unaogopa kifo, unaogopa kaburi, mbona kila ukitajua kabri walia sana? Ina maana kana kwamba hutaki kufanya nini? Hutaki kufa. Ukitajwa habari za moto huna wasiwasi. Ambia je, hamkumsikia? Sikiliza haya maneno ndugu zangu waislamu, ndio ujue watu walikuwa na nini? Na hofu. Hawakuwa na rajaa tu peke yake, rajaa walikuwa nayo, lakini hofu nayo pia walikuwa nayo. Ambia je, hamkumsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema kwamba yeyote atakaye sevu, sawa, yeyote ambaye kwamba atakayesevu usiku wa kwanza katika kabri, basi stage zozote ambazo kwamba zinazokuja baada ya kabri kwake yeye zitakuwa ni rahisi. Je, hamkumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema hivyo kwamba ule usiku wa kwanza ukiingia na ukipita salama kwako wewe, basi siku zote zinazokuja na hali zote zitakazokuja baada hapo kwako zitakuwa ni nini? Ni salama. Nini hapa anatuonyesha Sayyidina Uthman? Ana nini? Ana hofu kwamba huko amebashiriwa pepo, yeye ni wa peponi, si mara moja si mara mbili, lakini bado vile vile ana hofu. Ana hofu gani? Huenda labda mimi ni amali zangu zikubaliwe, huenda. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, lazima na sisi pia tuwe na hichi kitu katika nafsi zetu kwamba huenda waliyadhu billahi min dhalika, amali zetu zikiwa ni si zenye kukubaliwa. Sikiliza hawa ulama wanasema vipi: la in akuna a'lamu anna Allaha qad taqabbala minni. Sikiliza wacha Mungu waliojitahidi, lau ningelikuwa najua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekubali minni, kwangu mimi, mithqala habati min khardalin, yani kitu khardali kama ulama wanavyotuambia ni kitu ambacho kwamba hakionekani kwa jicho la kawaida, lazima zitumike mashine. Lau ningelijua kwamba katika amali zangu kuna khardali ndogo sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikubali katika amali zangu, ahabu ilayya min ad-dunya wa ma fiha, wallahi ingelikuwa na raha na furaha na ingelikuwa kwangu mimi ni bora kuliko dunia na viliomo ndani ya dunia.
Lau ningelijua kwamba Allah amekubali amali ndogo, wallahi sisi hakuna hata siku moja tushawahi fanya ibada na tukawa na hofu ndani yake kwamba tumekubaliwa ama tukubaliwa. Tufanye ibada na sisi moja kwa moja. Ikiwa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma ya muthabbit alqulubi thabbit qalbi ala dinik, ya musarrif alqulubi sarrif qalbi ala ta'atik. Sayyidina Aisha anashtuka, anamwambia Rasulullah, hata wewe pia una hofu kiasi hicho? Amwambia, kwa nini nisiwe na hofu? Na roho za wanadamu ziko katika vidole vya Allah tabaraka wa taala, yukallibuha kaifa yasha, anaweza kazigeuza anavyozitaka. Ikiwa ni Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana hofu, je, mimi nani? Mimi na wewe tusiwe lazima tuwe na hofu. Hatujui labda amali zetu za mtukufu wa Ramadhani zimekuwa ni habaan manthura, hakuna ibada hata moja, waliyadhu billahi min dhalika, iliyokubaliwa. Lazima ndugu zangu waislamu tujue ya kwamba wanaokubaliwa. Kwa hivyo ikiwa tunajua hivyo, ndio maana tukithirisheni na kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, ikiwa umetujalia tukapata mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi usitujalie ni watu ambao kwamba hawakusamehewa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Utujalie ni watu ambao kwamba ibada zao na amali zao zimekubaliwa. Vile vile ndugu zangu Waislamu, jambo lingine la muhimu na la mwisho, al-istimraru ala taa baada Ramadhani, ni kuendelea na kushikamana na taa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunataka kitu kimoja tu tufahamu, kama ulama wanavyotuambia, atanbih muhimu sana ya kwamba hatuwezi, yani mwezi mtukufu wa Ramadhani tulivyokuwa tukijitahidi katika ibada, kusimama usiku na kusoma Qur'an, hatuwezi ikawa sawa sawa na miezi mingine, haiwezekani automatically, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ule mwezi ameweka kivyake na ameweka ni musimul khair. Hii miezi mingine tutafanya mambo yetu, tutajitahidi tu kiasi, angalau tukifunga lau kama ni Jumatatu mwezi huu, labda mwezi mwingine Alhamisi, tukisimama mwezi huu usiku, mwezi mwingine labda pia nao tukisimama mara moja, au katika kila mwezi labda, au katika kila wiki, tutajitahidi ile kidogo kidogo na kujifundisha katika kuendelea katika taa, lakini haiwezekani wala hatuwezi kumlaumu mtu, we Ramadhani ilikuwa wa kwanza hapa, safu ya kwanza, mashallah, kusali kabilia kusali, ile ni Ramadhani, sasa ni Shawali, Ramadhani na Ramadhani na Shawali. Lakini ndugu yangu, wewe ulikuwa ukiswali Ramadhani, sasa uswali tena, hii ni hasara. Naona sasa hizo ni vitu viwili tofauti. Al-istimraru ala taa ni lazima watu waendelee kufanya taa, waendelee kuheshimu wazazi wao, waendelee kuswali, lakini tuseme kwamba ni lazima wawe vile vile ambapo kwamba ulipokuwa Ramadhani na baada ya Ramadhani wawe vile vile, haitawezekana. Kwa hivyo inshallah taala ni jambo ambalo kwamba ni muhimu na ni vizuri pia. Mwenyezi Mungu anatuambia qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, wamefaulu waumini. Wapi? Wale ambao kwamba katika swala zao ni wanyenyekevu, si alladhina yusalluna fi Ramadhani, fi salatihim, swala zao zote siku zote wao wanakuwa wanyenyekevu katika walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao kwamba tupu zao wanafanya nini? Wanazihifadhi. Si katika mwezi wa Ramadhani kwamba leo wewe rudi bwana, wacha sasa Ramadhani hii, Ramadhani ikimalizika tutaendelea. Wao siku zote wanazihifadhi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata baada ya mwezi mtukufu nini? Mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo inshallah taala tuendeleeni katika taa, na kama tulivyojitahidi na kama tulivyoweza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuiepuka baadhi ya machafu na maasi, wallahi hata baada ya Ramadhani pia tunaweza. Wana ulama tukimalizia wanasema an-niyya matiya, nia ni kipando. Vile kipando chako utakachokipanda, kiwa utapanda baiskeli na mwingine atapanda pikipiki na mwingine na gari na mwingine ndege, hamwezi kuwa sawa sawa. Kwa hivyo na sisi nia zetu zikiwa ni kawia, ni kubwa, basi pia tutakapofika ni mbali. Kwa hivyo inshallah tutini nia na azma kama tulivyoweza kukaa katika taa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe tuweze kukaa hata baada ya Ramadhani ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.